Mheshimiwa Aida. Haya, Mheshimiwa Aida, tuambie jimboni kwako kumefanywa nini? Alafu useme CCM oye.
Mama Samia oye! Nkasi safi! Rais wetu safi! Mheshimiwa Rais wetu, kwa heshima kubwa, kwa niaba ya Wanankasi Kaskazini, tunakushukuru sana kwa kuja jimboni kwetu. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Namna ulivyopokea nchi hii, ulipokea kwenye mazingira magumu sana, lakini mpaka sasa tuko salama kwa moyo wa dhati kabisa na kupongeza sana. Haikuwa jambo rahisi hata kidogo, ilikuwa jambo gumu, lakini umetufikisha hapa ni salama. Naendelea kukupongeza Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, natambua jitihada ya serikali, miradi mbalimbali iliyofanyika kwenye jimbo langu, upande wa elimu, afya, maeneo yote serikali imetekeleza miradi mbalimbali na mingine inaendelea kutekelezwa. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na mema mengi yanayoendelea, bado tuna changamoto wananchi wako. Changamoto ya kwanza, pamoja na miradi inayoendelea ya maji haiwezi kumaliza changamoto iliyopo. Miradi mbalimbali imekuja, fedha nyingi zimekuja, lakini suluhisho pekee ni kutoa maji Ziwa Tanganyika. Na ninaamini jambo hilo linawezekana kama maji yameweza kutoka Ziwa Victoria akafika Tabora, kutoka Kirando mpaka hapa ni kilomita 64 tu. Kwa hiyo ni swala la usubutu na ninaamini jambo hilo unaliweza. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba ruzuku imewekwa kwenye mbolea. Jambo hilo limewasaidia sana wakulima, lakini bei ya sasa ya mahindi haiendani na gharama za uzalishaji ambazo tunazitumia. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, angalau bei ipande kidogo kama ilivyokuwa dhamira, tuwasaidie wakulima wetu. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu, jimbo letu mipaka yake ilianza kuwekwa toka mwaka 1948. Kwa hiyo idadi ya watu kipindi hicho walikuwa wachache. Leo idadi imeongezeka, lakini ardhi iko pale pale. Tunaomba Mheshimiwa Rais, wataalamu wako wanaweza kwenda kupitia upya mipaka ile ili wananchi wetu waongezewe maeneo kwa ajili ya kilimo. Sisi sio wavivu, ndio maana hatujawahi kuomba chakula. Tunajua kulima na tunaamini jambo hilo litafanyika. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais wetu, mimi natambua kwamba kila mtu ana haki ya kuishi na wewe umejipambanua kwa ala zako nne na unaziishi. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna mambo yanaendelea ya utekaji. Wewe ni mama, wewe ni rais, tunaomba usimame katika hili. Sisi sote tuna haki ya kuishi, ili kama mambo haya yapo yasiweze kuchafua. Mheshimiwa Rais, tunaelekea kwenye uchaguzi. Naamini unahubiri katika utawala bora. Kuna matamko yanaendelea. Tunaamini yale unayosema unayaishi. Basi na wateule wako wayaishi hayo. Kuna matamko yasiyofaa. Hatutaki machafuko kwenye taifa letu. Tunaamini kabisa unasimamia demokrasia, amani itawale kama ambavyo umeiongoza hata kama ulipokea nchi kwenye kipindi kigumu. Mpaka sasa amani inaendelea. La mwisho, Ziwa Tanganyika, Mheshimiwa Rais, tunapakana na nchi ya Kongo. Kwetu ni fursa kwenye taifa letu. Ziwa Tanganyika hatuna usafiri. Tumewekeza bandari. Serikali najua ilikuwa na nia njema. Tuna bandari ya Kigoma, tuna bandari ya Karema, tuna bandari ya Kabwe, tuna bandari ya Kipili, tuna bandari upande wa Kalambo Kasanga kule, lakini hatuna usafiri. Na mimi naamini uwekezaji wa bandari kuna kitu ambacho tulikuwa tunategemea tupate matokeo. Mheshimiwa Rais, tukipata usafiri wa Ziwa Tanganyika utabusti uchumi wa nchi yetu, lakini utasaidia hata halmashauri yetu kuliko ilivyo sasa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Karibu sana jimboni kwetu, Nkasi ni salama. Asante.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana. Nkasi oye! Sasa ndugu zangu wa Nkasi, haya, nimefuatana na mawaziri kadhaa. Mambo yote yaliyosemwa hapa mawaziri wapo wameyachukua. Kwa sababu ya muda nitashindwa kuwapandisha mmoja mmoja, lakini nataka niseme kwamba nimeanza ziara ndani ya mkoa huu na hivi leo ndo nimeingia na nimeshapiga hodi ndani ya mkoa. Shughuli yangu ya kwanza ilikuwa kufungua hospitali yetu ya wilaya, hospitali yetu ya wilaya ya Nkasi, na nataka niwape hongera sana sana sana. Hospitali ni nzuri, huduma ni nzuri, Nimekwenda kutembea mle, nimekuta mambo ni mazuri mno. Wito wangu kwenu ndugu wananchi ni kutunza hospitali yenu. Ile ni hospitali yenu, wala si ya mtu mwingine yoyote. Ninyi ndio tumewasogezea huduma zile, itumieni, itunzeni ili hospitali na yenyewe ipate kuwatunza. Lakini la pili, nitakuwepo ndani ya mkoa huu kwa siku kama tatu hivi kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Nitafanya kazi kadhaa za kuzindua, kuweka mawe ya msingi na kukagua miradi mbalimbali niliyopangiwa. Na kama nilivyosema, nimeshaanza na hospitali, kazi ya kwanza. Lakini pia nimekuja kuona jinsi uwekezaji tunaofanya katika serikali huku za mitaa na wilaya, jinsi utekelezaji unavyofanyika. Nataka niwaambie, nilikuwa kwenye ziara mkoa wa Katavi kabla kuingia Rukwa, na pale nimeridhishwa na jinsi fedha zinavyotumika kuleta maendeleo ya watu. Kwa mkoa huu wa Rukwa nimeanza na hospitali ya mkoa, na pale nimetamka mbele ya madaktari na wakandarasi kwamba nimeridhishwa na matumizi ya fedha na ujenzi wa hospitali ya mkoa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya pili ambayo nitakuwa ninafanya. Lakini kazi ya tatu ni kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyojua, mwaka huu tunaenda kwenye serikali za mitaa. Mwakani uchaguzi wa mkuu wa nchi, lazima tuangalie kama tumetekeleza kwa kiasi gani ilani ya uchaguzi. Na kwa bahati nzuri, kila tunakopita, kila mbunge unayemsimamisha anakwambia kwake mambo ni mazuri, ilani imetekelezwa. Maji hayajatosha, lakini yapo na jitihada zinaendelea. Na hapa ni jibu lile la kutoa maji kwenye Ziwa Tanganyika kuleta maeneo haya. Tuna mradi ndani ya serikali wa kutoa maji Ziwa Tanganyika yaende mpaka Singida. Kwa hiyo maeneo haya yote, na tayari Wizara ya Kilimo na Wizara ya Maji wanafanyia kazi tenda ya kumpata ni nani mnamuita, mshauri mwelekezi, mshauri mwelekezi, ili aje aangalie mradi wote na atuambie tunaweza kufanya vipi. Kwa hiyo maendeleo, ndugu zangu, ni hatua. Tumeanza tulipoanza, tupeni muda, maji yatapatikana. Niliapa kumtua mama ndoo, nimeshafanya vizuri sana Tanzania, lakini maendeleo ni hatua. Tumeanza kule, wale wapo katikati, wengine ndio tunaanza. Kwa hiyo hiyo itafanyika. Lakini niseme kwamba hospitali iliyotoka kuifungua nimeona manufaa makubwa pale. Ile hospitali ni ya bilioni 5.6 au 7 hivi ujenzi pamoja na vifaa tiba. Lakini ndani ya mkoa huu wa Rukwa kwenye sekta ya afya tumeleta bilioni 14 na milioni 500 na tumeweza kujenga vituo vingi vya afya zikiwemo hospitali za wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa. Kwa hiyo kazi ya afya imekwenda vizuri. Vivyo hivyo si majengo tu, lakini na vifaa tiba, vifaa vya kufanyia kazi mle ndani navyo vimekaa vizuri na ni vifaa vya kisasa kabisa. Lakini niseme kwamba uwekezaji tulioufanya umepunguza sana vifo vya watoto wachanga na vifo vya wazazi vimepungua sana. Nilikuwa naongea na daktari, takwimu nilizo nazo yeye amenipa takwimu za chini zaidi. Kwa hiyo ujenzi wa vituo vya afya na mahospitali unasaidia kwa kiasi kikubwa. Nakumbushwa hapa kwamba tumeleta ambulance 3 ndani ya wilaya hii moja, Nkasi peke yake ni ambulance 3 ili kuwarahisishia watu. Kwa hiyo kwa upande wa huduma za afya tunakwenda vizuri, lakini natambua kwamba jinsi tunavyojenga mahospitali, tunavyojenga vituo vya afya, tunavyojenga hospitali za wilaya, ndiyo mahitaji ya watumishi yanavyokuwa. Kwa hiyo upande wa watumishi tunaendelea kufanya ajira za watumishi, na jinsi tutakavyofanikiwa kuajiri ndivyo tutakavyowaleta watumishi katika ngazi za wilaya na ngazi za kata. Naomba muwe na subira.
Tuhudumiwe na waliokuwepo na wengine zaidi wanakuja. Maeneo mengine ndani ya wilaya ya Nkasi ni maeneo ya kilimo, ambapo ndani ya wilaya hii changamoto mojawapo ni upatikanaji wa mbegu bora za ngano. Na katika msimu uliopita kupitia wakala wa mbegu za kilimo, serikali ilitoa ruzuku ya tani 6 za mbegu bora za ngano na tani 30 za mbegu bora za alizeti katika wilaya ya Nkasi. Lakini lazima niseme, lazima niwape sifa yenu watu wa wilaya ya Nkasi. Kama alivyosema mbunge Aida, ni wachapakazi, ni wakulima mahiri, ni wazalishaji wazuri. Niwaombe sana tuendelee kufanya kazi hiyo kwa bidii zaidi, kazi ya kuzalisha mazao ya chakula, lakini mazao ya biashara. Eneo jingine kwa wilaya hii, kama mnavyojua, serikali sasa inajielekeza kwenye elimu ujuzi kutoka kwenye elimu ya jumla, na katika mpango huu mwezi uliopita serikali imeleta hapa kiasi cha shilingi milioni 1.6 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa shule ya amali hapa Nkasi. Aidha, tutaendelea kuboresha chuo cha VETA pale Paramawe ambapo tayari wanafunzi 118 wameshasajiliwa. Shule hizi zitatuwezesha kupata vijana wenye elimu ujuzi ili waweze kuajiriwa na uwekezaji unaoendelea au kujiajiri wenyewe. Lakini jengine, nafahamu pia kuna changamoto za ardhi na imesemwa hapa, lakini ndugu zangu mjue kwamba sisi Watanzania Mungu ametubariki kizazi tunazaana mno, lakini ardhi imebaki pale pale, haitanuki wala haiongezeki. Hiyo ndio sifa ya ardhi. Mungu alivyoiumba ndo hivyo hivyo, na kama mko karibu na maji, basi maji yanakula ardhi kuliko kuongezeka. Kwa hiyo tuwe na mipango mizuri ya matumizi ya ardhi, na waziri wa ardhi yuko hapa, tashirikiana na serikali ya mkoa na wilaya zenu kuona tunafanya vipi. Kuna miradi kadhaa ambayo inafanyika hapa kwenye wilaya hii ya Nkasi, na mradi mmojawapo ni uboreshaji wa usalama wa milki za ardhi nchini au Land Tenure Improvement Project unaotekelezwa na Wizara ya Ardhi na Nyumba na Makazi. Tungekuwa tuna muda, waziri yuko hapa angeeleza, lakini tutaeleza kwenye mkutano mwingine mkubwa ndani ya mkoa huu. Najulishwa kwamba hadi sasa vijiji 51 vimehakikiwa na kurekebishwa na kupimwa mipaka yake upya, na kati ya vijiji hivyo vijiji 7 vimepimwa upya kati ya hivyo 51. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi hii ili kuondoa utata na migogoro ya ardhi. Ndugu zangu, jambo jingine tunalolifanya ndani ya wilaya ya Nkasi ni kuboresha usikivu wa redio na mawasiliano ya simu. Kuna minara ya mawasiliano 27 tumeijenga katika wilaya hii. Minara hiyo thamani yake ni shilingi bilioni 3 na milioni 190. Kwa kiasi kikubwa imeboresha mawasiliano katika vijiji 125 kwenye kata 22 za wilaya hii. Kwa hiyo swala la mawasiliano si changamoto kubwa sana, na ndio maana tukipekuana hapa kila mtu ana simu yake ya kutachi, kila mtu anatachi vitochi vidogo kidogo sana, kwa sababu minara inasoma sasa. Ndugu zangu, kwa kuwa muda umepita, nihitimishe na niseme kwamba tumezindua hospitali na pale nimewataka madaktari na wauguzi watoe huduma bora kwa kadri wanavyoweza kuwahudumia wananchi. Niwaombe sana viongozi wa mkoa na wilaya kufuatilia kwa karibu huduma zinazotolewa. Lakini la pili, kama nilivyosema, majengo ya matunzo ya majengo yanayojengwa sio tu kwa hospitali, lakini kwa miradi yote mingine inayokuja ndani ya wilaya, tunaomba sana yatunzwe ili yaweze kutoa huduma zaidi na zaidi. Swala la tatu, ndugu zangu, bima ya afya. Wabunge wenu wanajua tumejitahidi sana kutafuta vyanzo vya kufanya mfuko wa bima ya afya, na hasa kwenye bajeti hii walioipitisha hivi karibuni. Lakini bima ya afya ni usalama wa kila mmoja wetu, na serikali kwa hakika Haitaweza kumsaidia kila mmoja wetu alipewe huduma za afya. Niwaombe sana sana sana, wakati wa mavuno ni mara moja tu kwa mwaka. Unachukua bima yako wewe na familia, mara moja kwa mwaka, mnatibiwa mwaka mzima. Tumesogeza huduma hapa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, huduma kubwa kabisa. Usipokuwa na bima yako, ukienda watakwambia changia huduma. Kwa ni vyema uwe na bima yako, ukifika unapeleka kadi yako, iwe wewe, iwe mama, iwe watoto, mnatibiwa na mnaondoka. Kwa watakapokuja wataalamu, niombe sana mjitokeze kununua bima zenu za afya, huo ndio usalama wenu. Vinginevyo majengo yale mtayachukia, pamoja na kwamba ni mazuri na yanapendeza, lakini ukifika ukihitaji huduma CT scan utaambiwa lipa 150,000, pengine 80,000, 90, wakati huo unaugua na hiyo pesa huna. Lakini ukiwa na bima yako, uwe na pesa huna, matibabu utayapata. Niwaombe sana kwenye suala la bima ya afya, tushirikiane ili huduma zitoke kwa urahisi zaidi. Swala jingine ni lishe kwa watoto wetu. Mkoa wa Rukwa tuna vyakula vyote muhimu, vyote muhimu tunavyo, lakini kwa sababu ya kazi nyingi hatuna muda, bado tuna takwimu zinatuonesha lishe kwa watoto wetu bado ni duni, afya za watoto wetu bado ni duni, hasa kuanzia 0 mpaka miaka 5 afya zao bado ni duni. Kwa hiyo tujitahidini sana kwenye malezi ya watoto. Hao ndio madaktari wetu wa kesho kutwa, hao ndio kila kitu, hata rais anatokana na hao hao. Kwa hiyo tujitahidi kuwatunza ndugu zangu. Mwisho kabisa ni washukuru. Na washukuru sana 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 kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Wakati nimepita kwenda hivi nilikuta watu, lakini nikaona watu walikuwa wachache sana. Niliporudi nilipoona watu kule nikajua nitasimama kule. Nilipofika hapa, Mungu wangu we, watu ni wengi kweli kweli. Lakini hii inaonyesha heshima kwa kiongozi wenu, mapenzi kwa kiongozi wenu. Lakini pengine jengine mnataka kumjua huyo Samia ni nani? Jamani, Samia ndiyo huyu hapa anayesaidiana na hawa hapa niliowasema mawaziri wangu kufanya yote tunayoyafanya nchi nzima. Si miujiza, lakini ni kujidhatiti na kusema naweza nikafanya, na Mungu anatujalia tunaweza kufanya. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 ndugu zangu wa wilaya Nkasi, ndugu zangu wa Namanyere kwa kuja kwa wingi kutulaki viongozi wenu. Nawashukuru sana. Ahadi yetu kwenu, tutaendelea kuleta maendeleo ndani ya wilaya ya Manyere. Changamoto zote zilizosemwa na wabunge wawili hawa tumezisikia ndani ya wilaya ya Nkasi, samahani. Changamoto zote zilizosemwa na wabunge wenu wawili tumezisikia na kwa hakika tunakwenda kuzifanyia kazi. Kwa baada ya kusema haya, nawashukuru sana sana ndugu zangu. Mungu awabariki, mbaki salama na Mungu atushushie neema. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.